Bana, mambo vipi na kuaje? Ni Mr. T hapo tena kwenye mjengo mzima wa Indundi TV kwenye kipindi chako cha Know About Movie, na siku ya leo ni naye hapa Mr. Karidoga ambaye ni mchekeshaji wa comedy, anafanya comedy zake vizuri sana katika timu nzima ya Sawa Sawa TV ya, na hapo ndo utakuta kazi zao.
Sawa TV.
Na siku ya leo nilipenda kupiga naye story mbili tatu kwa dakika hizi ili tuweze kujua alianza kazi zake vipi. Kwa hiyo la kufanya usikose kusubscribe channel yetu ya Indundi TV, panakuja alama kengele, bonyeza hapo ili wa kwanza kuwa unapata notification za vipindi vyote vya music pamoja na Alan the Real kwa upande wa sport pamoja na Mr. Bosingwa. Basi karibu sana. Mara moja acha nikujiongezee mgeni wangu, inakuwaje bro?
Ah, safi kabisa.
Uko poa?
Haiko poa, nashukuru Mungu.
Mambo yanasemaje?
Ah, alhamdulillah.
Kitani kwetu Buyenzi watu wanapigaje story za hapa na pale?
Ah, Waswahili tutawaweza. Waswahili ni balaa, Waswahili. Yaani Waswahili nakwambia ni noma sana.
Story za kahawa.
Kahawa kahawa. Mara mtu anakuambia eti anakutana na ni kuku imekula nyoka, kuku ikakula nyoka siku gani? Haiwagi.
Ndio Buyenzi.
Bwezi hapo.
Ah, vizuri sana. Kwa nini ulipenda kujiita Karido? Hayo ndio maana ulikuwa unajidogadoga sana kutokana na hizo issue za Buyenzi, mara moja ndio ukajiita hilo jina.
Ah. Niko sema ndize Karidoga ya. Mimi ni mtu ambaye nimeoga sipendi kutumwa nyumbani. Nilikuwa akinituma, nilete hivi, nenda na kidogo. Kimama kinanituma wala kinanichukia sana, nenda na kidogo boutique nzima. Ya, ndio maana nimeamua kujiita Karidoga.
Na hapo ndipo ndio ulijua kama wewe ni mchekeshaji au vipi?
Ah, mimi kusema ndio kama ni mchekeshaji ya. Mimi nimekuwa mwigizaji katika kundi la The King. Ya, unajua unapokuwa na kipaji huwa wengi wanakuponda kwa kuonea wivu unajua. Ya, walikuwa waniponda sana ila ya, inawezekana Kanumba na connection Kanumba.
Inamaanisha kwenye hilo group ndio ulikuwa Kanumba. Ulikuwa unamzidia.
Nilikuwa namzidia.
Aha. Na ilikuwaje sasa, unajua wakati upo kwenye group kuna watu wengi, alafu unasema kama unavyosema kwamba walikuwa wanakuonea video kutokana na swala la director, ilikuwaje? Alikuwa anakuchukuliaje kwenye group?
Director ni mimi alikuwa ananipendisha sana kucheza ya serious na mimi akinitia serious na mimi natobanga nacheza comedy ndani. Na akakuwa sana nichukia sasa.
Inamaanisha wewe ulikuwa si mpenzi kabisa wa kucheza filamu za serious.
Ah. No, ila nikijituma vyote naweza, ila comedy ndio imeniingia katika damu kabisa.
Na kitu gani kilisababisha wewe hiyo comedy ikatawala damu yako?
Ya, kicho tuma comedy na tawala damu yangu ni kwa sababu ya maisha ambayo niliyoyapitia yemo, unaona comedy ndio itanitoa na ndio itakuwa inaweza kuwa maisha yangu huko mbele inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Katika maisha ambayo uliopitia ndani unamaanisha nini hapo?
Ah, katika maisha.
Maisha ambayo uliopitia ndani ilikuwa ya kuchekesha chekesha hivi hadi ukasema kwa labda wewe mchekeshaji.
Unajua mimi wengi washanifanyia ubaya sana, ila mimi ubaya sitaki kuonesha. Nafaga nasahau, naingia, yaani nacheka cheka tu sana.
Yaani wewe ni kusema ni mtu unapenda amani sana.
Napenda amani sana.
Kwa hiyo kila mtu wote huwa anakimbilia sehemu hapo, labda anajua hapa kuna matunda fulani ambayo nitakayoyapata.
Yeah.
Kwa hiyo kwenye comedy wewe ulikimbilia nini?
Kwa comedy. Ya, kwenye comedy mimi nimekimbilia kwanza cha kwanza. Niwe kwanza star, afu ni baada ya kuwa star, kwa maana huwezi kupata pesa bila hujawa star na hujajulikana, hujapata jina.
Yeah.
Alafu baada ya kupata jina, alafu niwe na maisha yangu, yani comedy nilipe, nile kwa comedy, yani kila kitu nikifanye kwa comedy.
Yeah.
Kwa maana garage zinachokesha, garage inachokesha siombi. Garage zinachokesha sana.
Yaani wewe ulikimbia garage kwa sababu ya comedy.
Garage zinachokesha sana.
Basi vizuri, kwa sababu unajua talent ni, unajua kuna kazi zingine ambazo mtu anafanya na kama ana talent kabisa, mwisho wa siku anakuwa anafeli. Kwa sababu kuna mtu mwingine ambaye anaweza kuambia kwamba mimi sasa nikaingia kwenye comedy vitu vya kijinga sana. Ni vitu ambavyo ni vya yani sielewi hata vina faida gani, unaona? Lakini kwa sababu garage ameona kwamba hiyo ndo inamuingizia kipato. Na tukizungumzia hapo umesema kwamba unatamani sana uje kupata jina, upate pesa, baada ya jina kuna pesa. Kwa hiyo kwenye hiyo step umefikia step gani wewe?
Ya kupata pesa.
Au ya jina.
Ya jina.
Kati ya jina na pesa saizi unajenga kitu gani?
Burundi pagumu kweli. Burundi. Kabla hujaroga huwezi kupata ustawi hivi. Unajua?
Yaani ule msemo wa kazi na dawa ni kweli.
Usemo kazi na dawa ni kweli kabisa. Kwa maana kisi unaona wengi wanavuma vuma kweli. Hapana.
Inamaanisha unatumia kuna ilizi size hapa.
Erizi sijafikia hiyo level.
Wewe unasema kazi na dawa ili uweze kutoka.
Alafu kingine chenye naomba watu. Chenye naomba watu. Nikiwa star, wasiniroge. Mimi naogopa sana kurogwa. Kwa maana ukiniroga unakuwa umenionea sana, nikufe bure haiwagi.
Sasa mbona Fizo hajarogwa? Mbona Gasore hajarogwa?
Wale wanairizi wale wanairizi wale. Wale wanairizi wale.
Yaani unasema basi hapo hapo labda nishikilie tuzungumze na tuwekane ukweli. Ni wa comedian wangapi ambao ni mastaa alafu wanatumia dawa?
Unatumia madawa.
Yeah, mimi kwa muonekano siwajui ila na sijawahi kuwaona.
Ah, kuna mmoja hapo umeshataja, kuna mmoja umeshataja eh.
Eh, kuna mmoja.
Eh.
Yeah, inawezekana binadamu tunasahau sana yani.
Ehe.
Yeah, Fizo inaonekana Fizo ni star kabisa na ni star kabisa, na ukiwa star, ukiona hujarogwa basi kuna kitu na chenyewe na wewe unatumikisha.
Wanatumia ehe.
Eh.
Kwa upande wa comedy sasa, labda tuende kwa upande wa comedy.
Wakomezie wa Burundi.
Mhm. Mhm.
Ah. Gasore ni bala anafika mbali afu Mtima kweli anajua na Mtima anajua kabisa.
Ndo ana da.
Afu na angekuwa anashika dawa, angekuwa yuko juu ya Gasore kwa maana anajua sana. Na ndio maana Gasore ameshika dawa.
Mhm.
Eh, kwa maana
Yaani Gasore ameshika dawa. Yaani Mtima unamshauri ashike dawa ili aweze kufika mbali.
hawezi kumshinda, awe kanumba komedia yani Burundi.
Wa kwanza.
Eh.
Kwa hiyo sasa wewe ni comedian, kwa hiyo unataka uchukue namba ngapi hapa nchini kwetu Burundi?
Kila mtu anapenda chukue awe wa kwanza. Mimi nataka niwe wa kwanza mwa komedi yote wa Burundi yani.
Sawa.
Eh.
Inamaanisha kwamba na wewe unajipanga kuchukua dawa.
Eh, dawa nishike kabisa yani. Eh.
Eh bana, wewe ni Karidoga. Kwa hiyo umeamua kufunguka ukweli wako kutokana na career yako ya comedy.
Eh. Yaani komedi yangu naipenda sana afu yenyewe inipende kwa nini?
Mhm. Mhm.
Eh.
Yaani ndio swali ambalo unakaa unajiuliza muda wote.
Eh.
Kwa hiyo ni kitu gani sasa tukiachana labda kwa sababu tumeshasikia plani yako mwaka huu, plani yako tumeshasikia lazima uchukue dawa ili uweze kupiga hatua.
Yeah.
Kwa hiyo kutokana labda na support yoyote ambayo huoni kama inaweza kusababisha kukosa support zingine kutokana na hili?
Ah. Inatokea mtu kisa nakuchukia shaona.
Mhm.
Eh, sasa ukisema utashika dawa, hakuna mtu anaweza kusema eti nitaua afu atangaze mwatu haiwagi.
Mhm.
Akisema inamuuma sana kwa maana naona wengine wastaa wanatoka mbali afu ya na wengine kisa wameanza chini afu wanavuma hapo hapo.
Yeah.
Wewe umeanza chini, ungali chini pale pale, upande wala ushuki.
Yeah.
Eh, inauma sana.
Unajua kuna zingine njia ambazo labda nyinyi waigizaji mkizipitia njia fupi inasababisha unaweza ukaharibu jina lako, na kama ukaharibu jina lako kabisa unakuwa umepoteza talenti yako. Na unajua msanii wa mzuri ni yule ambaye anajua kutengeneza talenti yake kuanza mwanzo hadi mwisho, na kila sehemu yote ile ambapo anajua kwamba hapa kuna shimo hata nikiendelea inaweza kanikwamisha, kwa hiyo inatakiwa nirudi nitengeneze. Yaani nataka kumaanisha kwamba ili upate jina lazima ufight. Kwa hiyo una miaka mingapi katika tasnia yako ya comedy?
Ya comedy.
Mm.
Ah. Mimi katika rasmi yangu ya comedy na miaka 6.
Mhm.
Eh, miaka 6. Alafu katika hiyo miaka 6 yote ningali chini, sijapanda hata juu. Eh, yani ningali chini kabisa, nashindiliwa kabisa.
Mhm. Yeah. Kwa hiyo ni kitu gani sasa ambacho unatakiwa kukifanya wewe kama wewe ili kuweza kuona umefika mbali katika miaka 6? Kwa sababu unajua kuna vitu ambavyo unaweza kufanya kwa miaka 2, lakini kwa mwaka mmoja ukitumia akili unaweza ukavifanya. Kwa hiyo umejipangaje huu mwaka sasa?
Yeah. Je, icho shaka ino mwaka ni kumenagura kabisa tu, yani tunashuti sana hizi siku yani. Yeah, kama jinsi Mapesa alivyokuwaga aliwaambiaga wakati nimekuja hapa kumhoji, amesema kwanza panakuja sinema inaitwa Mapesa School.
Mhm.
Ya Mapesa School ni sinema ambayo imeandaliwa vizuri sana. Ya, na ninashangaa na comedy zote serious, comedy zote zimo pale.
Mhm.
Eh.
Kwa hiyo umeona kwamba hiyo ni njia mojawapo ambayo inaweza kusababisha ukaweza kupiga hatua kwenye comedy yako.
Ya, kwa maana wengi naona wakicheza comedy wakishapata jina kidogo unatoa na seri.
Mhm.
Yani na ndio inawapa jina hiyo.
Mm.
Ya.
Kwa hiyo na nyinyi mnaamini kwamba hiyo njia lazima mtafika.
Hiyo tutafika kabisa hiyo.
Aha, kwa hiyo nikizungumzia comedy na filamu Burundi, tumeona kwamba kwa upande mkubwa sana umechukuliwa na wacomedian kwa sababu wacomedian wamekuwa wengi. Ha, wamekuwa wengi na kwa upande wa filamu inamaanisha kwamba nyinyi mmetoka sana na kwenda kwenye comedy. Je, kwenye comedy nizungumze kitu, mmeona pesa ni nyingi au mmeona ndo njia rahisi ya msanii kutoka?
Hapana. Unajua nani serious ni sinema kwanza ambayo inakuwaga ndefu. Kwanza serious ni kitu cha kwanza kina hivi akiangaliwi sana, angalia na Tanzania. Tanzania hiyo uangaliwi sana yani. Unakutana ni comedy ndio zinaangaliwa sana za comedy kama wakina Ringo pale, wakina Tin White ndio wanaangaliwa sana. Sasa inampasha comedy ndio ziwe nyingi na comedy inaonekana ndio inalipa sana hiyo. Ya, hakuna mtu wa serious mwenye cheza serious anakwambia eti nishapata hela Burundi. Hakuna. Ila wa comedy anakwambia nishafanya hichi, nishafanya hichi. Juu ya comedy zake.
Vizuri sana. Basi nashukuru sana kwa sababu unanipa mwanga. Nilikuwa kwamba kwa sababu umesema katika filamu labda watu hawaendelei, hakuna pesa. Nimesema kwamba kwenye comedy ndio kuna pesa. Hivi wewe ni msanii gani hapa kwetu Burundi ambaye unatamani uje kufanya naye kazi ili uone kwamba na wewe umepiga hatua fulani?
Msanii.
Yeah.
Yeah. Mimi naangalia kipaji, siangalii star, mimi naangalia kipaji. Yeah, msanii mwenye naweza mimi nika nani naye, naweza natamani yani nakania kuigiza naye, yani ili niwe juu.
Yeah.
Ni Mtima. Ya Mtima nampenda sana, yani sana, na comedy zake zinahiti sana, nampenda sana yani yule jamaa.
Mhm. Yeah.
Yani anaweza naendelee kabisa, atafika kabisa.
Mm.
Ikiwa kama upo kwenye Indundi TV ni kusema ujumbe wako utafika rahisi sana kwa Mtima. Kwa hiyo ni ombi lako ni lipi sasa kwa Mtima saizi?
Ombi langu kwa Mtima.
Yeah.
Yeah. Ombi langu kwa Mtima anacho ombi kama gani? Pana ombi nyingi.
Wewe sasa si ombi ni la kwako sasa, yani wewe ndio unamwomba Mtima kwa sababu umesema kwamba ikiwa utakutana na Mtima lazima unaweza ukafanya kazi ili kwamba uweze kupiga hatua na ukaongeza percent kubwa sana katika ustaa wako.
Yeah.
Kwa hiyo unakutana na Mtima sasa, mueleze Mtima ili aweze kukusupport.
Yeah, Mtima mimi naweza nikamuomba, yaani naweza nikamuomba tu nishuti naye hata comedy moja. Yeah. Inaona inaweza kaiti kabisa kwa maana yule jamaa ashakuwa mbali na anajua kabisa. Ndio maana nimesema hivi angishika dawa niko shakuwa juu ya wengine wote ya Gasore.
Ya Gasore. Ya sawa. Na ni wa comedian wangapi watano ambao unawajua ni wakubwa na wanafanya vizuri nchini kwetu?
Nchini Burundi. Hapana. Mimi huwa naangalia wakomedie wenye wanajua, siangalii wakomedie wa star. Ushaona. Wakomedie mwenyewe kana najua kwa akili zangu mimi ni wa kwanza ni Mtima.
Tunajua Mtima kwa sababu tayari umeshamkubali.
Yeah. Yeah, afu wa pili ni Gasore, ndo Gasore. Gasore namtaja simtaki bwana. Wapi huyu?
Gasore mtaki. Basi wa pili ni nani sasa? Tunamtoa Gasore tunamtia namba 3 Gasore.
Namba tatu. Namba tatu ambaye nakubali kwa sababu naona shafika mbali ni Chiza huyu komedia ambaye namsikia sikia.
Aha, Chiza wa Murukundo TV hivi.
Rukundo TV.
Ya.
Ya, hamna wengine.
Wanaigiza pamoja na kina Samii Pompompo.
Hamna wengine yani. Ya ile wa kwanza ni huyu huyu ambaye nilisema hapa, Mtima.
Kwa hiyo sasa tuzungumze Mapesa nayo unamweka wapi?
Mapesa.
Ya, ukishampatia Mtima namba 1, namba 2 tunaona umemweka Chiza. Mapesa sasa unamweka namba ngapi?
Sasa kabla sisi hatujatoka tutamtia katika comedy gani wakati si wenyewe hatujafika mbali wala hatujajulikana. Sasa nikamtia first kama sisi tungali chini down sana yani. Ya, ila kwa hisi mimi najua kwa kuigiza kwetu yani ya Mapesa anajua kabisa yani na akiendelea atafika mbali sana. Na ule jamaa na kipaji sana. Ya.
Ya, vizuri sana. Kwa sekunde 30 funguka lile ambalo unalo moyoni mwako.
Ya, ninaweza nikatamka moyoni mwangu ni tupendane sana. Ya. Nimeposti video juzi yani. Video kweli wanaingia kweli mnani wanaangalia photo ile like wana roho mbaya sana hao.
Yaani kwenye channel yako ya YouTube. Sasa hebu unaweza kutuambia kwenye ni video gani ambayo moja, tutajie video moja ambayo ina views nyingi kwenye channel yako.
Mimi ninaweza nikaona video za usanga, yani za visanga tu zenye hazieleweki ndio zina like nyingi sana. Yani
Video zako zenye ziko kwa YouTube yenu ya Sawa Sawa TV ya.
kwenye YouTube
Ni video gani ambayo ina views nyingi?
video ambayo ina views nyingi ni video ambayo tulicheza inaitwa nani? Ya, kwa Kirundi inaitwa Munakunda Kuja. Yeah. Ushaona, yani ile ni comedy ile ishafika mbali sana ile ina comedy yani ina views 11, yani sisi nikajitia mbali sana views 11 na like desa 11.
Ina views ngapi? Like au ndo views hizo ambazo unazungumza?
Mimi sijui vitu vya mtandao unajua.
Ah, vizuri sana. Basi la kufanya ni hilo, ni kwamba Mr. Karidoga yupo katika kundi la Sawa Sawa TV na hapo ndipo wanapopostia kazi zao zote za comedy. Vizuri sana ni kwenda kuwasupport na kutoa support zenu ili vijana hawa waweze kufika mbali, ambao wana moyo wa kujituma katika kazi zao za comedy. Na kama ulivyomsikia kwamba anahitaji upendo, na ni kwa nini nyinyi wa comedian sana sana mnalilia kitu tupendane tupendane kila yani toka mwaka jana nafanyisha interview unasikia comedian wanasema tupendane. Kwa nini upendo unakosekana kati yenu?
Upendo unakosana kwa sababu kuna kitu ambacho unaweza ukapanga ukafanya, afu mwingine akakuona akakusikilia wivu, akataka kuharibia pale kusapoti ili upande juu.
Lakini si unasema kwamba mti wenye matunda lazima upigwe mawe sasa.
Ndio hivyo yani, tukiendelea kupendana tutafika mbali, na kama tukichukiana ndio tunazidi kushushana chini.
Yeah. Kabisa. Basi kama ulivyomsikia ni kwamba anahitaji sana upendo kutoka kwa waigizaji, muweze kusapotiana unapoposti kazi yake. Uende uweze kuitazama au subscribe channel yao. Labda hilo ni njia mojawapo ya kuweza kuwafikisha mbali. Na ujumbe kwa Mutima Le Comedien, kijana huyu anasema kwamba anatamani sana aje kufanya kazi moja tu na wewe, umpe nafasi hiyo ili uweze kukuza vipaji, kipaji cha mdogo wako aweze kufika mbali. Kwa hiyo basi nashukuru sana kwa kuendelea kufuatilia kipindi changu cha You Know About Movie na mjengo mzima wa Indundi TV. La kufanya usikose kusubscribe channel yetu ya Indundi TV, panakuja alama kengele, bonyeza hapo leo wa kwanza kuwa unapata notification zote. Kwa mara nyingine tena nitakuletea vipindi vyenu, na usisahau kipindi cha kitaa lazima utakipata muda sio mrefu tu.